La katika eneo la Old Kijabe kuvunja kingo zake usiku wa kuamkia leo. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Ian Keitani, takriban watu 49 hawajulikani walipo hadi sasa. Shughuli za uokoaji zinaendelea.
Ni tukio ambalo limeacha mamia ya familia kijijini Kamuchiri, Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru katika hali ya majonzi. Wengi wao wakilala usiku wa kuamkia leo bila ya kujua kilichowasubiri usiku wa manane.
Nimesikia maukuta zikibomolewa na maji. Sasa ndio wakati tumeamuka hivi, tumeamsha watoto, tukaanza kuhangaika mahali ya kutokea. Maji ikajaa kwa nyumba ili ikatuzungusha, ikatuleta mpaka juu. Nikang'ang'ana, nimeshika mtoto kadogo ya miezi 7 hivi na mkono, mwingine miaka 3, wengine wawili tena, na hao mandugu zangu tukang'ang'ana mpaka nikaweza kubomoa mabati.
Inaripotiwa kuwa bwawa moja katika eneo la Old Kijabe lilivunja kingo zake majira ya saa 8 kuelekea saa 9 asubuhi ya leo, tukio ambalo limesababisha vifo vya watu zaidi ya 50 hadi kufikia sasa.
Kulikuwa na majirani, nyumba yao ilibomolewa yote, wote walienda kama nyumba mbili, watu wote walienda. Mali yetu ile ilikuwa hapo nje, pikipiki zangu tatu yote ilienda na maji. Hakuna kitu tuko nayo, hata nguo ni kusaidiwa, nimesaidiwa asubuhi.
Kufuatia bwawa hilo kuvunja kingo zake, wakazi wa eneo hilo wakikadiria hasara ya mamilioni ya fedha, kwani hawakuwa na muda wa kuokoa mali yao, mamia wakijipata katika hali ya sintofahamu, cha muhimu wakati huo ukiwa ni kuokoa maisha yao.
Ni wengi wametolewa hata wakiwa wameaga dunia hapa chini, hapa tu chini hapa wametolewa wengi sana hapo wakiwa mauti. Kwa nyumba hakuna kitu nimebakisha, ni hizo tu, hiyo tu umeona hapo, kabati tu imebakishwa hapo na hiyo kitanda. Kuna kitu ingine nimebakisha kwa nyumba.
Hasara iliyoletwa na bwawa hilo kuvunja kingo zake zikiwa wazi, wakazi wakijipata kwenye njia panda wasijue cha kufanya, kwani hawana mbele wala nyuma, wengi wao wakikosa kujua hali itakuwaje usiku wa leo, mvua zaidi ikitarajiwa kunyesha. Zaidi ya wakazi 100 walionusurika tukio hilo na kupata majeraha madogo walifikishwa kwenye kituo cha afya cha Mai Mahiu, huku zaidi ya 32 wakifikishwa kwenye hospitali ya rufaa ya Naivasha kwa matibabu zaidi. Hadi kufikia sasa, runinga ya Look Up imeweza kutathmini kuwa takriban watu 49 kutoka familia 26 hawajulikani walipo, shughuli za uokoaji zikiendelea katika eneo hilo. Shirika la Msalaba Mwekundu limekita kambi katika shule ya upili ya wasichana ya Ngea, eneo bunge la Naivasha, wasiojua waliopo wapendwa wao wakitakiwa kuandikisha majina yao na maafisa wa shirika hilo ili kusaidia katika kudadisi hali kamili na kujua idadi rasmi ya wasiojulikana walipo. Ian Keitani, Runinga ya Look Up.